Ndio wanaostahili kudumu hata milele. Haleluya! Kwa sababu Mungu anaketi katika utakatifu. Mungu anaketi katika utakatifu. Mungu anaketi katika utakatifu. Ukikataa utakatifu, wewe ni mfu, wewe ni mfu, wewe umeshakufa, wewe umeshakufa. Adamu alivyotenda dhambi, siku hiyo hiyo alikufa, siku hiyo hiyo alikufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku Adamu aliyotenda dhambi ndio siku hiyo hiyo aliyokufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Adamu amekufa akiwa na miaka 990 na kidogo huko, lakini kwa hesabu za siku za mbinguni Adamu alikuwa hajatimiza siku, kwa sababu siku moja mbinguni sasa na miaka 1,000. Kwa siku aliyotenda dhambi Adamu ndio hiyo siku alikufa, kwa sababu miaka 990 na kidogo katika hesabu za mbinguni siku inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo siku hiyo aliyotenda dhambi ndio hiyo hiyo siku aliyotoweka kwenye hesabu za mbinguni, akawa ni mfu. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi tukidumu katika kutenda dhambi, ujue wewe tayari umeshakufa, wewe tayari umeshakufa. Kama umechagua njia ya kutenda dhambi, hata kama utajificha kwenye kivuli cha kanisa, kanisa haliwezi kukuokoa, ila Yesu ambaye ni mchungaji wa kanisa ndio mwenye uwezo wa kukuokoa peke yake. Yeye anatutaka sisi tuzishike amri zake.